Tukae tutulie, na hivi sasa tutapata dawa kutiana nguvu katika majambo yetu haya. Naomba tutulie, na hii ni nafasi ya Al-Allama Sheikh Kidago, falyatafaddal. Nikuinue kaka yangu, shekhe wangu, usimame ili ufikishe neno katika umma huu. Mswalieni Bwana Mtume Muhammad. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wassalatu wassalamu ala rasulilladhi qala inna Allaha bana al-islam ala an-nadhafa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika Qur'an sura ya pili aya 222, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutubia na anapenda wenye kujitaharisha. Aya hii ina munasaba na hadhara hii kwa sababu ukisoma Iqadhul Himami, moja katika sherhe miongoni mwa sherhe nyingi za Al-Hikam ya Ibn Ataillahi As-Sakandari Ash-Shadhili, anaeleza makundi matatu makubwa ya watu katika dini. Akasema kuna ahlul islami, na hawa ahlul islami pia wanaitwa ahlul bidaya, watu wa mwanzo. Lakini kama ilivyo kuna Uislamu, iman na ihsan, basi kumetengeneza makundi matatu hapo. Kwa kuna ahlul islami na kuna ahlul imani na kuna ahlul ihsan. Ukipenda hawa ahlul islami waite ni ahlul bidaya, na hawa ahlul imani waite ni as-salikuna, na hawa ahlul ihsan waite alwasiluna, watu waliofika. Kuna wanaoanza na kuna wanaokwenda na kuna waliofika. Na ukipenda hawa ahlul bidaya, hawa watu wa mwanzo, waite ahlul sharia, watu wa sharia. Na ukipenda hawa watu wa pili waite ahlu tariqa, watu wa tariqa. Na hawa wa mwisho alwasiluna waite ahlul haqiqa. Kwa tuna mafungu matatu ya watu. Kuna ash-sharia, na hawa ahlu sharia ambao hao hao ndio ahlul bidaya, hao hao ndio muridu. Almuridu yuko katika ahlul islam na wana sifa zake. Muridu ni nani? Mwana tariqa ni nani? Sasa labda tuzungumze muridi ni nani na mwana tariqa ni nani. Murid ndo anaingia katika hii aya, inna Allaha yuhibbu yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Katika Iqadul Himam anaeleza sifa za muridi ambaye ni ahlul bidaya, kwamba muridi lazima awe anavaana kila wakati na tauba, ni mwingi wa kutubia. Kwa hiyo ni atawabu, ni mtu mwenye kutubia mara kwa mara. Ni almutatahhiru, ni mtu mwenye kujitaharisha. Kujitaharisha na nini? Ni atatahuru alhisiyi na atatahuru almanawi, au an-nadhafatu alhisiyya au an-nadhafatu almanawiya. Nadhafa ya kihisia muridi lazima awe nayo, na an-nadhafatu almanawiya muridi lazima asifike nayo, iwe ili awe almutatahhir, na ili mahaba ya Mwenyezi Mungu awe naye, aingie katika inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allahumma ja'alna minhum. Ni nini atatahhuru alhisi? Kujitaharisha kihisi. Muridi lazima saa zote aepukane na hadathi. Hakuna mwenye sifa ya muridi alafu awe mwingi wa hadathi, nguo zake zina hadathi, kwa maana hajitaharishi na hadathi. Na muridi mwenye sifa ya muridi huwa halali na janaba na hakubali kukaa na janaba, ni mutatahiru huyu. Muridi hawezi kujisaidia ovyo ovyo, chachizo za mkojo zikawa za panda miguuni, haiwezekani. Si Mtume Muhammad alipita kwenye makaburi mawili akasema, innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin, hawa wawili wanaadhibiwa na hawaadhibiwi kwa kubwa. Ama mmoja wao kana la yastatiru bil bawl, alikuwa hajistiri kwa chachizo za mkojo. Kwa hiyo huyu muridi lazima avaane na nadhafa, usafi. Na kama tulivyosema, an-nadhafa, usafi wa hisi na usafi wa maanawi. Maanawi ni upi? Maanawia ni upi? Muridi ni lazima awe katika wale ambao yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, kwamba muridi anasifika kwamba na halu mashi, hali yake ya kutembea huwa anatembea hauna, si mwenye kibri. Ndio muridi. Anajiepusha na akhlaqu radhila, sifa tabia zile chafu, tabia mbaya, wa afaalu khasisa, na matendo duni. Muridi haji hivyo. Kwa akishatakata na haya, ana sifa moja katika sifa ya nani? Muridi. Na ndio maana tumuita muridi, akaitwa kwamba ni katika ahlul Islam. Mtume akasema inna Allaha bana al-islama ala nadhafa, Mwenyezi Mungu ameujengea Uislamu kwenye nini? Kwenye usafi. Moja ya sifa ya muridi ni kuwa mutatahhir na kuwa mwingi wa toba. Ukishakuwa na mawili haya, unakuwa muhibbullah, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutubia mara kwa mara. Kwa hiyo huwezi ukamuona muridi akawa yuko mbali na istighfar na tasbih, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha mara kwa mara. Lakini muridi akiwa kwenye faragha zake lazima atubie, na kutubia ni mambo matatu: ni iqla, kujivua kabisa katika maasi, najing'oa kwenye maasi.
Lakini uwe na azmu, unaazimia kwamba sitorudia tena maasi niliyoyafanya, na uwe na annadama, majuto. Mfano wa majuto, usikumbushie enzi. Muridi huwa akumbushie enzi kwamba enzi zangu bwana nilikuwa kadha wa kadha, enzi mbaya chafu. Zile za msumbua mpaka hataki akumbushwe kwamba enzi zake zilikuwaje. Ni moja ya sifa muridi mabwana. Hawa muridi ndio wanaitwa ahlul bidaya, watu wa mwanzo. Na ukilazimiana na at-tauba, turudi kwenye vitabu vyetu hivi, ukirejea Minhajul Abidin ya Imamu Ghazali rahmatullahi alayhi, ambayo Minhajul Abidin Imamu Ghazali ni kitabu alichokitengeneza kikawa na aqabati saba. Aqaba ya kwanza ni al-ilmu, akijua kwamba muridi la ibada, mwenye kutaka kuabudu, muridullahi wa rasulihi, mwenye kumtaka Mungu na mtumewe, lazima awe na ilmu, ajishughulishe na ilmu. Ni kazi za muridi hizi. Namna gani utakuwa katika. Lakini akaba ya pili akaweka tauba, akaba ya tatu akaiweka aqabatul awaid. Tuziache. Toba ya kusaidia nini? Toba inakusaidia kitu kinachoitwa taufiki. Ukisema sijawafikishwa, kama ni muridi atakushangaa kwamba kwa nini usiwafikishwe? Kuwafikishwa ni jitihada. Jitihada yenyewe ya kwanza nini? Ni kufanya toba kweli kweli, ujilazimishe kufanya toba ili usafishike na madhambi. Ukishasafishika na madhambi, Mungu anakupa taufiki. Angalia sasa kwenye hiyo Minhajul Abidin, anasema katika ule mlango wa tauba, moja ya maneno tutakayoyaona pale, asema shu'umu dhunubi yurithu lhirmana wa yujibu lkhidlana. Shu'umu dhunubi, ule ubaya wa madhambi, yurithu lhirmana, unaleta kunyimwa taufiki na Mwenyezi Mungu, wa yurithu lkhidlana, na unaleta kukoseshwa nusra. Ukikosa taufiki ni dalili Allah hakupendi. Ukikoseshwa nusra ukawa na khudhlana, ni kwamba Mwenyezi Mungu hakupendi. Muridi ni mpenzi wa Allah subhanahu. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Hizi ni sifa mbili za muridi. Sifa ya tatu ni attaqwa, wala yaznun. Watusomea vizuri kabisa, Mungu akubariki sana msomaji wetu wa Qur'an. Wala hawazini. Ukishaitwa wewe ni muridi wa tarika yoyote ile, basi watu wote wanajua huyu si mtu wa kufanya zina. Ndio kazi ya ndio moja ya sifa ya muridi. Maana yake muridi lazima awe na takwa, rejea hiyo Iqadhul Himam. Kwa hiyo moja ya sifa ya muridi ni kujiepusha mno na maasi kwa kila utakavyoweza, lakini sio kujiepusha tu, uwe na al-istiqama. Kwa hiyo muridi, moja ya sifa kubwa ya muridi pia ni kukubaliwa dua na Allah subhanahu, kukubaliwa mambo yake Mwenyezi Mungu kumtia kabuli. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu anawakubalia ni katika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Yule mwenye Iqadhul Himam akaweka moja ya sifa ya muridi ni takwa. Kwa hiyo muridi maana yake ni mtu mwenye kabuli. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Na kabuli si lazima uone moja kwa moja kwamba unakubaliwa dua. Kabuli ziko za namna mbalimbali. Yale mafungu ya kabuli wameyaweka yanafika mpaka 21.
Na mengine utaona, mengine huoni. Kwa lakini kabuli aletwa na nini kwa muridi? Atakwa, kuwa mcha Mungu, kujiepusha sana na maasi. Kwa yule muridi wa kweli hawezi kuacha swala. Muridi wa kweli ni manufaa kwenye jamii. Ndio ile kwamba na hao muridi ndio wanaitwa Ibadur Rahman. Sababu Ibadur Rahman lazima awe na takwa, awe mwingi wa toba, awe katika mutatahirin, lakini awe na istiqama, ambazo zote ni sifa za ahlul bidaa, watu wa mwanzo. Hao ni watu wa mwanzo, lakini watu wanakubalika sana na Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akawaita wa ibadu arrahman. Kwa hiyo shekhe alikuwa tusomea Qur'ani, Mungu ambariki, ilikuwa anazungumzia muridi na zile sifa zao nane. Athari za haya ni athari za haya manne ni yale nane yaliyotajwa katika aya hiyo, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Huwa na waja wa Mungu wa kweli warahman ni wale ambao, kwa nini tumeke Arrahman sio ibadullah? Ni Arrahmani kwa sababu hakuna muridi ambaye anayekosa rehma ya Mwenyezi Mungu, wingi wa rehma za Allah. Muridi lazima awe ni mtu ambaye ana rehma nyingi za Allah kutokana na huko na hayo mambo mangapi? Manne. At-tahara, msafi, tena msafi wa nje na msafi wa ndani. Ndio maana wa mashehe zetu watuambia kwamba muridi lazima atembee na udhu, na ukitembea na udhu shetani hakusogelei. Lakini awe ni takwa. Kwa hiyo utaona kwamba hii kuwa muridi tu, jamii lazima inufaike. Jamii inufaike kwa sababu haiwezekani muridi akawa mwizi, haiwezekani muridi akawa mzinifu. Kwa mama za watu watakuwa salama, wake za watu watakuwa salama ukiwa muridi, watoto wa watu watakuwa salama, shangazi za watu watakuwa salama, wakwe pia wa watu watakuwa salama ukiwa muridi. Hao ndio wanaitwa ahlul Islam. Ahlul Islam anapata taufiki ya kuondoka hapo akitekeleza hapo, sababu anakuwa na istiqama. Na unajua ukiwa na istiqama, moja ya athari unayoipata ni wewe kutembea na makundi, kuwa na wapenzi wa malaika wa Mungu. Miongoni mwa wapenzi wako wanakuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Istiqama ni nini? Na istiqama ndio wanaita ndio karamatul kubra. Ndio yule mwenye tafsiri ya hiyo Minhajul Abidin, Asraru Talibin, anasema ukimwona mtu yuko angani na tasbihi yake kubwa tu, anamtaja Mungu na kadhalika, asa hii sikutishe, muangalie kwenye kuacha na kutenda. Kwa ndugu zangu, sisi ahlu tariqa tutakiwa sisi watu wa tariqa, watu wa tariqa kwa maana yote ile, asili yetu lazima uwe muridi ndio uwe mtu wa tariqa. Na ukitoka katika na ukiwa na istiqama, tutasema unakuwa na malaika wa Mungu bwana. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu nahnu, huku mwisho asema nahnu awliyaukum fil hayati dunya, piga hapa mstari, lakini wa fil akhirah. Malaika wanakuambia sisi ni wapenzi wenu katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Ina maana ukiwa na istiqama unakuwa ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, mpenzi wa malaika wa Mwenyezi Mungu.
Ukiwa na istiqama ni mwingi wa takwa. Ukiwa na istiqama ni katika mutatahirun. Ukiwa na istiqama katika wenye kujitaharisha. Ukiwa na istiqama ni katika hao tawwabun, watu wenye kutubia. Sifa hizi tuzizingatie kwa wale ambao ni murid na ni watu wanaopendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho, ukitoka hapo unakuwa mwanatwarika. Sasa mwanatwarika, haya tuliyoyataja haya yanakuzalishia mambo matatu ambayo ndio sifa kubwa za watu wa tariqa. Sifa ya kwanza, ahlu tariqa anakuwa na as-sidiqu. As-sidiqu ndio hao siddiqin. Waman yuti llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, lakini wasiddiqin. As-siddiqin ni sifa ya ahli tariqa baada ya kuwa muridi. Na ukishakuwa mtu wa tariqa, una kitu unachokipata kinachoitwa fikra. Watu tasawuf wanajua fikra. Fikra ni nini? Fikra ni asairu ila Allah. Fikra ni asairu ila Allah, mwendo wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hii ni asairu ila hadarati rabbani, ni mwendo wa kwenda kwenye hadhara inaitwa hadharatu rabbani. Watu wa tasawuf, watu wa tariqa wana kitu kinachoitwa hadharatu rabbani. Ukifika kwenye hiyo hadharatu rabbani, ndio hapo unakuja kuingia katika makamu ya hakika. Kwa mtu wa tariqa, ukisema kwamba ahlu tariqa, tuambiwa kwamba lazima mtu wa tariqa awe na as-sidiq, na as-sidiq ni zao la haya manne. Uwe mtu safi, alislamu nadhifu. Ndiko ahlu lislamu lazima wawe na an-nadhafa, mutatahirun, uwe na toba, uwe na hiyo takwa, uwe na istiqama. Istiqama maana yake usiumbe katika msimamo. Hayo tuliyoyataja maana yake umenyoka nayo kweli kweli, usirudi nyuma. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hiyo utajikuta uko katika ahlusidiq, na ukiwa katika ahlusidiq na ahlu tariqa una kitu kinachoitwa fikra, na fikra ni mafungu mawili ndugu zangu. Fikra inagawanyika katika mafungu mawili. Kuna fikra tu ya at-tasdiq wal iman, na kuna fikra ya ash-shuhud wal ayan. Fikra at-tasdiq wal iman ya watu wa tariqa, ahlu tariqa. Ama ash-shuhud wal ayan ni watu wa hakika. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ahlu hakika. Tusome sana Hidayatul Adhkiya, zile beti za Hidayatul Adhkiya. Bahati nzuri Al-Allama Sheikh Muhammad bin Ayub amezifasiri zile kwa Kiswahili. Ni kitabu kizuri ambazo zile beti zitakueleza sana sana kwamba ukiwa mtu wa tariqa ni vipi, mtu wa hakika, hakika ni nini na tariqa ni nini. Lakini mtu wa tariqa, jambo la pili, anakuwa mwingi wa ikhlasi. Ikhlasi ya hakika kabisa ni zao la takwa, na takwa sio kidogo, pamoja kwamba imewekwa katika ahlul bidaya. Sababu takwa ndio inakufanya Mungu akufundisha yale usiyojua. Fattaqullaha yuallimukumullah, mcheni sana Mwenyezi Mungu, yani muendelee, kama alivyokuwa atuambia shekhe kwamba muwe na uendelevu wa kumcha sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuallimukumullah, Mwenyezi Mungu atakufundisheni. Ittaqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, kwamba mumche Mwenyezi Mungu na mumwamini mtume wake, Mungu atakupeni mafungu mawili ya rehema yake. Moja atakusaidia katika hii dunia na lingine akhera, lakini kubwa, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, Na Mungu atakujalieni nuru ambayo mtakuwa mnatembea nayo tochi. Kishakuwa mtu wa tarika vizuri, Mungu anakupa tochi na kumulikia kila mahala unapokwenda wewe, lakini sharti na umwamini mtume wake. La tatu la mtu wa tarika, mbali na ikhlas, kuwa na ikhlas kwamba jambo alifanya kwa kumtakashia Mungu peke yake, ili uwe na ukamilifu huo. Zingatia muridi, uwe lazima uingie katika level ya kuwa muridi. Ikhlasu itakuwa ya hakika, na ukishapata ikhlasu ya hakika, hii dunia umeiweza, kwa sababu dunia itakuwa kukimbilia pale unapoikimbia wewe. Lakini ama ukikosa ikhlasu ya hakika, ukikimbilia dunia, dunia itakukimbia. Ndivyo inavyokuwa. Yule Zulekha alipopata aibu ya kumtamani Nabiullah Yusuf alayhi salam, akaona aite wale wanawake wa mji maarufu katika Qur'an, wale walikuwa wanasema sema maneno kwamba huyu mke wa mfalme kweli anamtaka yule houseboy. Akampa kila mmoja kisu. Qur'an ndivyo inavyotuambia. Lakini alipokuwa anapita Yusuf, wote walijikatakata mikono kwa kumtazama Yusuf. Hapo sasa ndo akasema mimi huyu ndo nilomtaka, alafu hakunitaka. Lakini akatoa hutuba akasema, innal hirsa washahwata sayyara almuluka abida wasabra wattaqwa sayyara alabida muluka. Hakika pupa na matamanio ziliwageuza wafalme kuwa watumwa, na subira na uchamungu zikawageuza watumwa kuwa wafalme. Kwa nini usiwe mfalme na Allah anakupenda? Kul hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, sema tosha yako ni Mungu na kila aliyekufuata vizuri katika waumini. Ndio Mtume anaambiwa. Sasa kuwa mtu wa tarika ni zawadi, na ndivyo inavyotakiwa. La mwisho, mtu wa tarika lazima awe na nini? Atmaanina, utulivu. Ule utulivu wa moyo. Maana utulivu wa moyo nini? Ni ile kadari ya Mungu kuiamini kwa kiwango cha mwisho na kuitekeleza, ndio utulivu. Mtu hasa ambaye ni wa tarika, likimpata kubwa kwake ni dogo, na likimpata dogo kwake ni dogo pia. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu wa kuamini kadari ya Mungu. Ndio maana hawa watu wa tarika wakaitwa ahlul iman, ni watu wa iman, ni watu wanaoshughulika zaidi na nyoyo. Na hiyo ndio kuambiwa kwamba mtu ana qalbu salim, moyo uliosalimika, na utulivu ule unamfanya asiwe na hasadi, utulivu ule unamfanya asiwe na fitina. Unajua fitina, hasadi, usengenyaji mara nyingi inatokana na kukosa utulivu ndani ya moyo. Ukamwona mtu kafanikiwa, roho yapata tabu, mpaka unakohoa, unapata homa, unafanyaje, mapigo ya moyo yanakwenda kasi. Kwa nini yule anafanikiwa? Kwa nini hivi? Mtu wa tarika hawi hivyo. Hakika mtu wa tarika hawi hivyo. Kwa nini? Ana tumaanina. Nini wasila wa kupata tumaanina? Ni dhikrullah. Moja ya wasila ni dhikrullah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ndio hiyo ala tambihi. Kwa nini imewekwa ala tambihi? Ni kwa sababu watu wengi wanaghafilika, wanaona kama kumtaja Mungu ni jambo dogo sana, kama vile wako usingizini. Tunasema ala, kwamba amkeni, zindukeni. Bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu nyoyo zapata utulivu. Ukiwa mtu wa tarika na Mungu anatajwa, lazima mwili wako utataharaki, lazima mwili wako utataharaki. Kwa ndugu zangu, mmeona kidogo tuguseguse hapa Kwenye muridi ni nani na mwanatarika ni nani. Na imani wengi mmo, lakini kama humo basi fanya fanya uwemo, fanya kila mpango uwemo, na unaweza, na mimi naweza, wewe unaweza, na mimi pia naweza. Ni maamuzi, kwa sababu mtu wa tarika lazima awe na waridati, na waridati itakayotawala. Waridati ni nini? Waridati kutokana na khawatiri, ahli tasawuf wote kutokana na khawatiri. Khawatiri ni kama, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano mimi, wewe ukimtazama mathalan mwanamke, kuna kitu kinachotoka kwa ule urembo ule mwanamke chaingia ndani ya moyo wako, kile ndio kinachoitwa khawatiri. Lakini khawatiri gani? Khawatiri dhulmania. Lakini ukamtazama shekhe mathalan, alimu mkubwa kama hivi, walillahi alhamdu, Mungu azidi kutuwekea, pia wapata khawatiri. Ukitazama Qur'an wasoma, pia wapata khawatiri, lakini ni ayu hadha an-naw'i min anwa'i al-khawatir, ayu hadha an-naw' qatri min al-khawatir. Ni aina gani hii ya khawatiri? Ni khawatiru an-nuraniya. Sallu ala nabi. Ni khawatiru nuraniya, ni khawatiri za nuru zaingia ndani ya moyo. Ikiingia ndani ya moyo inakuwa sasa ni waridati au ni ahawali. Tanawwa'at ajnasul a'mali bitanawwu'i alwaridati alahwali. Ibn Ata'illah Sakandar katika hikam yake, tanawwa'at ajnasul a'mali bitanawwu'i alwaridati alahwali, matendo hizo waridati. Unaona, imeanzia kwa khawatiri, khawatiri na kuja tengeneza waridati. Waridati zikiwa nyingi zinatengeneza makamu, kitu kinachoitwa makamu. Kwa kuna makamu, moja ya makamu ni mahaba. Kwa kuna mahabbatul madhmuma na mahabbatul mahmuda. Miongoni mwa mahabbatu madhmuma ni kule mtu ana ile vitu kwamba akipenda sana anaathirika na kupenda, mpaka kule kupenda kunatengeneza kitu kinachoitwa saudawia. Asaudawia ni melankolia. Watu walio sokoni za melankolia ni saudawia. Na moja ya saudawia ni kwamba mtu anaweza akanyondeka, akaathirika. Wa athbata alwajdu qatri abratin wadana mithla albahari ala khadayka wa ma'anak, kwamba inapatikana alwajdu, wajibu ni ule uchungu unaotokana na kupenda. Ule uchungu unathibitisha khatu ya abratin wadana, wakati mwingine michirizi miwili ya machozi, lakini pia na kukondeana kama Thauban ilivyompata kwa sababu ya mahabbatu Rasul. Ni kwa sababu ule mtume ndani ya moyo wake alikuwa ni khatir au katika khawatir, mtume alikuwa ni khawatir kwake. Khawatir ikaja ni ahawali au waridati, akatengeneza maqam ndani ya moyo, ikawa Thaubani akimkosa mtume sallallahu alaihi wasallam haoni raha, mpaka mtume anamtazama Thaubani, mbona umebadilika sasa? Siumwi wala sina tabu yoyote, isipokuwa mimi huwa nikikukosa basi ndo ninakuwa katika hali hii, ikiwa sijakuona. Ni mahaba. Sasa miongoni mwa mahaba tudhulmania ni timu hizi za mpira pia. Si watu wanajenga mapenzi mpaka mtu anakufa. Kwa nini sasa usijenge mapenzi na Allah mpaka ufe kwa sababu ya Mungu? Ukonde kwa sababu ya kumkosa Mtume Muhammad, ukonde kwa sababu husomi Qur'an, ukonde kwa sababu hujahudhuria kikao cha dhikrullah. Hivi vile ukikosa kuona mpira dakika 90, hisia yako ndio ile ile ukikosa kuhudhuria kikao cha dhikri.
Au hii iko juu kuliko hii, au ile iko juu kuliko hivi, basi ndio hiyo tanawuat ajnasul amali bitanawu'i waribati al-ahwal. Murid, mtu wa tarika, anaathirika na Mungu anapotajwa. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Muumini wa kweli huwa ahlu tariqa, ndo almu'minun wa hakika wanaotajwa hapa. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Mungu nyoyo zinapata kusisimka, ule moyo unapata hofu, hali fulani hivi unaipata sio ya kawaida. Kwa ndo maana pale mtu anahama toka, anahama kabisa, anakuwa mtu mwingine. Akiwa mtu mwingine asiyejua yule anamuona huyu ni majnun. Kwa sababu gani? Kuna makamu ambayo anaosumbua ndani ya moyo wake. Kuna makamati, sio kwenye kaswida tu, kwenye makamati. Hata watu tasawuf na makamati. Yale makamati yakitawala ndani ya moyo, yule mtu anahama, na asiyejua adhani yule ni mwenda wazimu. Na kila mmoja anamuona mwenda wazimu mtu kwa jambo ambalo si lake, ndivyo sivyo? Watu wa dhikri wakati mwingine wanaonekana kama wenda wazimu, lakini makamati anahama kabisa. Na yule anayehamishwa kwa sababu ya makaa ndio anaitwa darwish, ndio darwish. Kama moyo wake vile umekuwa kama nyumba ya aibu, mtu akiona akimuona kwa nje. Lakini mara ngapi tunaona watu ni wenda wazimu kwa kupata pesa tu, mapesa mengi sana. Mtu anaweza akawa yuko peke yake chumbani akawa anarukaruka, anazunguruka, anaruka, anaimba kwa kupata pesa, si ndivyo? Ina maana ile pesa imetengeneza makamu ndani ya moyo wake. Sisi wengi goli likifungwa tunakuwaje? Wote tunachanganyikiwa. Mwingine hali siku tatu timu yake imefungwa, mwingine kwa furaha yake pia hali hapati usingizi. Tugeuzeni hayo, tumwekee Mungu na Mtume Muhammad, na inawezekana. Inawezekana vipi? Tuwe ni muridi wa kweli, maana muridi ndio asli, ndio msingi wa kuwa mwanatwarika. Na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi Sheikh Kidago, asante kwa maneno mazuri, namna walivyoweza kutunasihi watu wa tariqa tuathirike kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tupate ile makamati. Usije ukapata makamati kwa zile tano. Sallallahu ala Muhammadin. Mtu anawehuka kabisa. Wakati Sheikh Kidago anazungumza, umeingia msafara wa mashekhe wakubwa sana katika uwanja huu, ni kuonyesha kwamba hii ni hadhara si ya kawaida.